Mpe microphone.
Nashukuru mheshimiwa. Kwa jina naitwa Charles Mwanisawa, mkazi.
Ongea, sogeza microphone ongee vizuri.
Mimi ni mkazi wa wilaya ya Kalambo.
Mzee, unataki huyu aongee? Sasa unaponyosha mkono wakati kuna mtu anaongea, baba. Jamani, Wanarukwa, jambo moja pia, mwenzako akipata nafasi ya kusema tena kile kile nilichosema unachotamani wewe kutendewa, mpe kwanza nafasi aseme, alafu apate jibu lake, kama ambavyo wewe ungetamani useme alafu upewe nini? Upewe jibu, si ndio? Twende mzee.
Baba, ilikuwa 2016 nilalamikiwa na Nehemia Lwela kwenye baraza la ardhi na nyumba. Tumeenda mahakamani mpaka 2020 mwezi wa 6, tukaambiwa kesi itasomwa hukumu tarehe 20 mwezi wa 8, tarehe 22. Tulipofika kesi yetu haikusomwa. Tukamuuliza mwenyekiti wa baraza, akasema faili kamuulizeni karani. Tumeenda kwa karani, ametafuta faili halikuonekana. Ilipo akatuambia kwamba rudini, itakapopatikana mtaletewa summons. Tumekaa kufika 2020 hiyo hiyo mwezi wa 12 tarehe
Mzee, hapa mimi natafuta majibu.
ndio Sawa.
Historia itanichelewesha.
Basi ngoja nikatishe. Naomba mheshimiwa.
Yaani wewe niambie tu tatizo langu ni hili limekwamia sehemu fulani.
Tatizo langu ni hili. Kesi iko mahakama kuu kwa jaji, lakini mkuu wa wilaya ya Matai amepokonya shamba na kumpa Nehemia Lela shamba lenye Ndio.
Wakati kesi iko mahakamani. Mkuu wa wilaya ipi?
Ya Matai, na hilo shamba tumepanda Kalambo.
Mkuu wa wilaya Kalambo.
Ndio.
Aliyetoka hapa?
Ndio, huyo huyo mheshimiwa huyo.
Mkuu wa wilaya njoo tena.
Amezulumu shamba na mimea, na tumeweka mbolea, tumepiga dawa.
Naam.
Haya, umechukua shamba wakati wana kesi mahakamani?
Hapana. Hawa ni kweli mimi nimekaa nao. Wamekuja kwangu mara mbili. Wana kesi ya muda mrefu sana na mdai wao. Yule mdai wao ameshinda mahakamani baraza la ardhi mara ya kwanza. Hawa wakakata rufaa. Walianza baraza la kata.
Halijasikilizwa.
Mwacha aongee kama nilivyokupa nafasi ya kuongea na yeye.
Sawa sawa.
Yule mdai wao alishinda baraza la kata. Baada ya kushinda baraza la kata, hawa wakakata rufaa. Wakakata rufaa baraza la nyumba na ardhi la wilaya. Kule baraza la nyumba na ardhi la wilaya kesi yao ikasikilizwa. Wakashindwa, wakakata rufaa. Na hivi ninavyosema kesi yao iko kwa jaji. Lakini amri ya kwanza ya mahakama imewaondoa hawa kwenye shamba. Haki ile amepata yule mwenzao. Hawa wakaambiwa wavune mazao yao waondoke. Wakishamaliza kuondoka wakabidhi shamba kwa yule aliyeshinda kesi mahakamani. Hawa wakavuna wakaondoka. Ilivyokuja wakati wa kulima tena wakaenda tena kulima. Wakasema kesi yetu iko kwa jaji, sisi tunaendelea kulima. Mimi nikawaambia jambo moja. Kwa sasa hukumu inayoendelea ni hii ambayo inamtambua mpinzani wao kuwa ndio mshindi wa kesi ile. Haijapinduliwa, hakuna challenge kwenye ile hukumu. Sasa nikawashauri mimi hawa wako watatu, yuko huyu mdogo wake alikuja na mzee mmoja. Kwa kuwa wamekata rufaa kwa jaji na hukumu iliyopo inaeleza yule mpinzani wao ndio mwenye haki, acha haki ile iliyotolewa na mahakama iendelee, lakini hawa waendelee na rufaa iliyo kwa jaji, ili mwisho wa siku jaji ataeleza nani mwenye haki kati ya yule aliyepata haki kwa mara ya kwanza kutoka mahakamani au hii ambayo imefanyiwa rufaa kutoka kwa jaji. Hiyo ndio hatua niliyofikia.
Haya. Kabla hujaondoka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kuna mwanasheria hapa wa mkoa? Kuna mwanasheria wa mkoa hapa? Au hata wa wilaya yoyote? Hakuna mwanasheria?
Au baraza la ardhi la wilaya pia. Yes.
Mpele microphone. Sogea tu hapa baba. Sogea tu huku. Unajua uzuri wa mikutano kama hii pia unatoa nafasi ya darasa. Mzee, kuna watu unawakinga kule wana kazi yao nao. Utanyosha tu ikifika wakati. Usije ukachoka sana. Mimi nimekuja kwa ajili, yani nyinyi ndio waajiri wangu. Kwa hiyo msio na shaka, shusha tu kidogo. Mwanasheria, tusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kitaalamu, nyie mawakili wasomi.
Ndio mkuu.
Kama kuna kukatiwa rufaa, unatekeleza hukumu ipi?
Mheshimiwa Mwenezi, kwa utaratibu wa kisheria uliopo, kukata rufaa sio automatic kuzuia utekelezaji wa hukumu iliyopo. Kwa ile hukumu iliyopo inaendelea kutekelezwa kama haijazuiliwa, kwa sababu kuna utaratibu wa kisheria.
Akikata rufaa anakata rufaa ya nini? Yaani anakatia rufaa ni anapinga nini? Kwa sababu kata rufaa ni kupinga. Anapinga nini?
Akikata rufaa anapinga hukumu iliyotolewa.
Kwa kama anapinga hukumu iliyotolewa kabla hajapata majibu ya kupinga kwake, hiyo hukumu inafanywa kazi?
Inafanyiwa kazi, isipokuwa inaweza kusitishwa kwa yeye kuiomba mahakama kuzuia.
Aondoa kitu kinachoitwa if na but.
Naomba nitoe ufafanuzi mzuri.
Yani tutoke huko blaza.
Najaribu kusema hivi. Kisheria hukumu itasitishwa kutekelezwa kama kuna maombi mahakamani ya kuzuia utekelezaji wa hukumu. Kama hakuna maombi, hukumu inaendelea kutekelezwa pamoja na rufaa kwa.
Okay, interest ya mkuu wa wilaya hapa ni ipi? Kama wananchi wanaoshtakiana bado wamekata rufaa, yeye kuingilia na kukazia hukumu ile wakati hao wameenda kulalamika.
Labda nitoe maelezo vizuri. Hawa ndugu zangu, mimi nasikiliza kero. Yaani kila siku lazima nisikilize kero. Hawa walikuja ofisini kwangu.
Kwa sababu sehemu nyingi nikipita watumishi wa serikali wanakuambia mheshimiwa, jambo hili kesi inaendelea mahakamani na mlalamikaji amekata rufaa, kwa hiyo sisi tumefungwa, hatuwezi kuingilia.
Yeah.
Yaani wewe ulikuwa na ujasiri gani wa kuingilia jambo ambalo kuna rufaa imekatwa?
Okay. Naomba niseme sasa. Hawa walikuja ofisini. Walivyokuja ofisini wakaniambia kuna mtu amevamia shamba. Hawakuniambia kwamba wana kesi mwanzo, maana wamekuja kwangu mara mbili. Sasa mtu alivyokuja akaniambia wana mgogoro wa shamba, mara zote huwa napenda kusikiliza pande zote mbili. Nikawaambia
Sumbawanga oye. Mimi naomba, mimi nikiuliza kitu nataka tu kutoa fursa ya watu tuwe na uelewa pamoja, ili tutoe zile mitazamo.
yeah.
Na mimi upande wa wananchi siwezi kuhama. Yaani mimi kama wakili ni wakili wa yani wale mabushiroya wale.
Upande wa wananchi.
Wale wa vijijini wale ambao hawajasoma sheria lakini tabaki upande wa wananchi. Kwa watu wa serikalini mnajipanga ili mtushawishi wote, alafu mwisho wa siku umati huu unaweza ukasema kwamba hapo kweli mkuu wa wilaya hana.
Yeah.
Ukitupiga shule nzuri wote tunahamia kwako.
Sawa, ndugu mwenezi, nashukuru kwa nafasi.
Twende.
Jambo la kwanza niombe kusema, ndugu yangu aliyekuja hapa alikuja ofisini kwamba mkuu wa wilaya, mimi shamba langu limevamiwa. Nikasema hapana, nahitaji kusikiliza pande zote mbili, kati ya wewe na upande wa pili. Yule wa upande wa pili akaja na nyaraka za kushinda baraza la kata. Wakati ule baraza la kata lilikuwa linaruhusiwa kutoa hukumu. Akashinda.